Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea msimu wa pili. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 9 kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati huku Dar es Salaam mambo yakiwa yanazidi kuendelea, watu wakiamini kwamba Fatuma alikuwa hai, na huku mganga Kandoro akisema kwamba Fatuma alikuwa amefariki dunia na akiahidi kwamba atauleta mwili wake huku Dar es Salaam wauzike. Huku upande wa pili msituni tunaendelea kusubiria kuona hali ya Fatuma mwenyewe itakuwaje, ambapo hali yake ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Lakini pia Joshi alikuwa anaendelea kuwawinda wabaya wake wote ambao alikuwa anaona kwamba wanatakiwa kuwindwa. Kilichoendelea, hii ni sehemu ya 10. Huu ni msimu wa pili wa Penzi Lililopotea. Wakati Joshi anawaza jambo hilo, ghafla Songo alitoa katika bega lake kwenye ndoto ambayo alikuwa ameota miongoni mwa ndege waliofariki. Ndege Songo naye alikuwa ni miongoni mwao. Kwa sasa kitendo cha kumuona furaha ilikuwa inazidi upande wake. Alikuwa anajua na kwamba yuko sehemu salama kabisa na hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea zaidi ya kwamba ilikuwa ni ndoto tu, na ndoto hiyo alikuwa ameamua kuipuuzia. Badala yake alipania kwamba usiku wa siku hiyo ataendelea pale ambapo alikuwa ameishia. Alikumbuka kwamba kuna himaya ambayo ilikuwa imemdhuru simba kutoka kwenye msitu wa Balungu. Hivyo basi Joshi alipania usiku wa siku hiyo kufika ndani ya ngome ile na kulipiza kisasi cha kifo cha wale simba ambaye alikuwa amefia kwenye himaya ya watu wale wafupi, ikiwa aliyefanya mauaji yale sio mwingine bali alikuwa ni Bosco, ndiye ambaye alikuwa amemuua yule simba ambaye mwanzo alikuwa anatakiwa kupigana na mzungu Derrick, lakini pambano hilo likawa limeingiliwa na Bosco ambaye yeye alimkata maini na kisha kutoweka kusikojulikana. Tukielekea kule upande wa pili kwa Chifu Gato, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kiganja chake hakijatimia vidole, sikumbuki ilikuwa ni katika mkono gani, kama ulikuwa ni wa kulia ama ni wa kushoto. Lakini kile ambacho nakumbuka mimi ni kwamba yule mtoto alikuwa na upungufu wa vidole kwenye moja kati ya viganja vyake. Sonko huyo mtu ana nyusi nyingi kweli kweli kwenye macho yake, na ni mara chache sana kumwona akiwa na tabasamu. Ana kigugumizi wakati anazungumza. Sijui kabisa ni wapi ambapo anaweza kumpata, lakini napenda ni kuhakikishia wazi kabisa kwamba kama utafanikiwa kumpata na utamleta hapa, basi cheo cha kuongoza jeshi langu nitakutunuku wewe na sio tena Bula. Alikuwa anamaliza kuzungumza pale Chifu Gato na kisha kushusha pumzi. Maneno hayo alikuwa anamwambia Sonko, askari wake ambaye huyu mwanzo alimtuma kwenda kufanya kazi ya upelelezi wa kujua ni wapi alipo Sarai. Na kwa bahati nzuri, japo alikumbana na changamoto kubwa za hapa na pale huku ambako alikuwa ameelekea, lakini hatimaye alikuwa amefanikiwa kujua mahali alipo Sarai ilikuwa ni wapi. Na sasa Sonko alikuwa anapewa kazi nyingine tena ambayo itampatia cheo kikubwa zaidi ya kile ambacho alikuwa ameahidiwa siku kadhaa zilizopita. Niko tayari kabisa kumsaka mtukufu chifu, alikuwa anazungumza pale Sonko kwa kujiamini kweli kweli. Chifu alimpatia baraka zake zote Sonko. Alikuwa anaamini kabisa kwamba siku za usoni atarejea na kijana wake ambaye huyu ndiye tumaini lake kwamba atakuja kukalia kiti chake cha uchifu. Zaidi ya yote, Chifu Gato alikuwa anawaza kwamba kijana wake aliyetabiriwa kuja kutawala Lundu hatuweza kupata nafasi hiyo, labda amuue mtoto wake huyu ambaye alikuwa anamtarajia kumrithi kwenye kiti chake. Kwa sasa Sonko alibeba silaha kadhaa na kisha alianza safari ya kumsaka mtu huyu ambaye ndiye atakayemfanya awe na cheo kikubwa hapa Lundu. Usiku uliingia na giza nene lilikuwa limetanda. Hakukuwa na balamwezi wala nyota iliyofaa kuangaza usiku ule. Kelele za wadudu pamoja na ndege waliolala usiku ule ndizo zilikuwa zinasikika mahali pale, lakini sauti ambazo zilikuwa zinasikika kwa ukali zaidi zilikuwa ni sauti za vyura pamoja na ndege aina ya bundi. Sauti hizo zikaufanya usiku ule kuwa na usiku wa kutisha. Lakini sasa kwa kijana Joshi, ambapo usiku huo ule alikuwa na mpango wa kuelekea kwenye ile ngome ya watu wafupi kwa lengo la kulipiza kisasi kwa watu wale waliomuua simba kutoka msitu wa Balungu, alitoka ndani na mwenge wake ambao ulikuwa na moto. Alijiongea na kisha kumfuata ndege ule mkubwa. Alipomfikia alipanda na mwenge wake na kisha kumwamrisha, Safari ya kuelekea kwenye ngome ile ya watu wafupi ambayo inaongozwa na Mfalme Somoye ikawa imeanza. Ilichukua kama dakika 5 tu kufika kwenye ile ngome. Kishindo kilichotokea pindi ndege yule alipokanyaga ardhi ya Mfalme Somoye kiliweza kupelekea walinzi wa ngome ile kushtuka kweli kweli, na kila mtu alipigwa na bumbuazi kubwa, na walipoona mwanga wa moto kunako giza nene, haraka haraka walipeana ishara ya kwamba mbele yao kulikuwa na adui alikuwa amevamia ngome ile. Hivyo basi bila kupoteza muda wakajumuika wakiwa na silaha zao. Kwa hivyo waligawana maeneo kwa ajili ya kumzunguka adui yule, mithili ya mbwa mwitu anapomvaga simba. Ndivyo askari hao walivyojipanga kumteka Joshi, wakati dhumuni lao likiwa ni lile lile, kumpambanisha na mnyama waliyemnasa siku kadhaa zilizopita mara baada ya yule simba kufariki kwa kuuawa na Bosco. Namtaka simba wangu, alikuwa anafoka vile Joshi kwa hasira kweli kweli, lakini maneno yake hayakuwa na afya kwa askari wale, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamsikiliza. Maneno hayo aliyazungumza na huku alikuwa anatembea polepole kuzama ndani zaidi ya ngome ile ya watu wafupi. Na punde aliwekwa chini ya ulinzi mkali, na kwa kutumia lugha ambayo walikuwa wanazungumza wale watu, walimwamrisha aweke chini kila kitu ambacho alikuwa nacho na kisha nyosha mikono yake juu. Na kwa kuwa Joshi alikuwa amekuja katika eneo hilo kwa lengo la kufanya vurugu, kwa hivyo sasa alianza kuwapatia kipondo. Aliwashambulia kwa kuwapiga na wale mwenge waliokuwa na moto, na kila mtu ambaye alikuwa anajaribu kumkaribia alikuwa anapigwa na kutupwa mbali kabisa. Vurugu ile hatimaye sasa Mfalme Somoye aliweza kuisikia. Ndipo sasa alipoamua kutoka kutokea ndani, alipiga mluzi kuwataka watu wake wajiandae kumshambulia adui huyu ambaye kwa namna ambavyo alikuwa anapambana ilitosha kabisa kudhihirisha kwamba mwanaume huyu alikuwa ni mgumu kweli kweli kupigika. Joshua alipoona kwamba wale watu walikuwa wanazidi kuongezeka zaidi kama utitiri, haraka haraka alimfuata Mfalme Somoye akamkaba kooni na kisha kurudi naye kinyume nyume mpaka pale ambapo alikuwepo ule ndege mkubwa. Alipanda naye kwenye mgongo wa ndege ule na kisha akamwamrisha waondoke katika eneo hilo haraka sana. Askari wale wafupi waliendelea tu kurusha juu silaha zao, lakini hakuna hata silaha moja ambayo iliweza kufua dafu. Kwa sasa Joshi alikuwa amefanikiwa kutoweka na Mfalme Somoye. Hakwenda naye ndani ya msitu ule wa Barungu, bali alikwenda kutoa kwenye barabara ile ya kokoto eneo lile ambapo alikuwa amemtupa Hajrati. Niache, niache, nimekufanya kitu gani mimi? Alikuwa anafoka vile Mfalme Somoye na huku alikuwa anatetemeka. Namhitaji simba wangu. Sipo tayari kuwa na mtu yoyote yule anamua mnyama wangu yoyote yule, kwa sababu mimi ndiye mkombozi wa wanyama wote katika misitu hii. Mimi ndiye mfalme wao, namuhitaji simba wangu. Lakini mimi na watu wangu hatuhusiki kabisa na swala la simba wako. Sio sisi ambaye tumemuua simba wako, isipokuwa kuna mtu ambaye hatujui kabisa wapi alipotokea ndio aliyekuja kummaliza simba wako. Alikuwa anazungumza vile Mfalme Somoye kwa sauti ya uoga, akiwa anamaanisha kwamba Bosco ndiye aliyekuja kumuua simba na sio wao. Lakini Joshi hakuwa tayari kabisa kusikiliza propaganda za Mfalme Somoye. Hapo ndipo sasa alipoamua kumchoma kisu mara mbili tumboni na kisha aliondoka zake, na huku alikuwa anaacha mwili wa Somoye katikati ya barabara ile. Ili lilikuwa ni eneo lile lile ambalo alikuwa amekuja kumtupa Hajrati siku mbili tatu zilizopita, ambaye kwa sasa alikuwa ni malkia huko kwenye kijiji cha Sizonje. Na usiku huo tangu atawazwe kwa malkia, Kipwe alikuwa anapenya na kisha kuingia kwenye himaya yake kama ambavyo alikuwa amekubaliana kukutana usiku wa manane ili kusudi waweze kuzungumza. Akili ya Kipwe alikuwa anaamini kabisa kwa asilimia kubwa kwamba Hajrati ndiye malkia Sierra mwenyewe. Lakini upande wa Hajrati ama malkia Naomi, yeye alikuwa anahisi kabisa kwamba kuna jambo ambalo kijana huyu aliyekuwa na umri mdogo alikuwa anahitaji kumwambia. Nimekuja. Vipi, kuna usalama kweli? Ndio, usalama upo, naona walinzi wote wameuchapa usingizi. Una uhakika kwamba walinzi wote wamelala? Ndio, nina uhakika wamelala kwa asilimia 100 kabisa. Basi sawa, hatuna muda wa kupoteza hapa. Niambie jina lako, naitwa nani? Mimi naitwa Kipwe. Mimi ni mkubwa, lakini umbo langu ndio dogo tu ambalo ndio linafanya nionekane kwamba ni mdogo. Wewe ni mwenyeji wa hiki kijiji cha Sizonje? Hapana, mimi sio mwenyeji wa hapa. Sawa.
Wakati ule uliponiona niliona ulikuwa unataja jina kabisa, tena ulikuwa unanipatia cheo cha kwamba mimi nilikuwa malkia. Uliniita malkia, malkia nini sijui. Ni kwamba ulikuwa unajua kile ambacho kitatokea ama kuna mtu ulikuwa unamfananisha naye? Kwa sababu ulipozungumza vile kila mtu alionekana kukushangaa. Tafadhali sana, unaweza kuniambia ukweli? Alikuwa anauliza vile swali Hajrat ama Malkia Naomi. Hakuna mtu ambaye umefanana naye, lakini tu niliona unaweza kuwa malkia. Na hatimaye kweli kabisa umekuwa malkia, japo jina sio lile ambalo nilikuwa nimetabiri. Wewe ni mtabiri ama? Ndio, mimi ni mtabiri, lakini sitaki kujionyesha kwamba mimi ni mtabiri. Ni kwa nini hutaki kujionyesha kwamba wewe ni mtabiri na wakati uwezo unao? Asitaki tu iwe hivyo, kwa sababu hata kama nitajionyesha hakuna faida yoyote ambayo nitaipata, kwa sababu umbo langu ni dhaifu sana, hakuna mtu ambaye ataniamini. Badala yake wataniona kama ni kichaa tu, nimerukwa na akili. Kwa hivyo bora ibaki kuwa siri yangu tu na wewe pia, ambaye leo hii nimekudokeza kwamba mimi ni mtabiri. Lakini pia nikupatia hongera sana kwa kuwa malkia wa kijiji hiki cha Sizonje. Sawa, nashukuru sana kwa muda wako. Basi tutaonana wakati mwingine. Sawa, nashukuru sana na kwako pia. Alizungumza pale Kipwe, na huku alikuwa anahitimisha mazungumzo hayo kati yake na Hajrat ambaye kwa sasa alikuwa anaitwa Malkia Naomi. Mazungumzo hayo aliyafanya kwa siri kubwa sana ndani ya nyumba ambayo ilikuwa haijamalizika ujenzi usiku ule. Walikuwa naamini kabisa kwamba hakuna ambaye alikuwa amewaona. Dhumuni lake Hajrat kukutana na Kipwe muda huo ilikuwa ni kutaka kujua juu ya maneno yale ambayo alikuwa amezungumza. Alikuwa anahisi kabisa kwamba alikuwa anafananishwa na mtu, na tena mtu ambaye Hajrat alimweka akilini kwamba alikuwa anafananishwa naye alikuwa ni mdogo wake ambaye ni Fatuma. Hiyo yote ilitokana na kuona gari lile ambalo alikuwa ametoroka nalo kipindi kile miaka ile kule mjini. Lakini pia uwepo wa Joshi kwa namna fulani alivyokuwa amefanana kwa kiasi kikubwa na Fatuma. Viashiria hivyo vikamfanya Malkia Naomi, yani Hajrat, kutaka kujua ukweli kinagaubaga Fatuma alikuwa wapi. Lakini kumbe Kipwe fikra zake mwanzo ziliamini kabisa kwamba huyo mwanamke ndiyo Fatuma mwenyewe ambaye alikuwa anamjua kwa jina la Malkia Sierra. Lakini mara baada ya kubahatika kuzungumza naye aligundua kwamba sio mwenyewe, kwa sababu sauti ya Malkia Sierra sio hiyo ambayo alikuwa anaisikia kwa Malkia Naomi. Kwa sasa ndio ilikuwa ni sababu kubwa iliyopelekea kubadilika juu kwa juu. Aliukana ukweli sambamba na kuunda uongo unaofanana na ukweli. Hata hivyo, Malkia Naomi alikubaliana nao kwa 100%. Mara baada ya Kipwe kurejea kule kwenye malazi yake ya kila siku, akajikuta alikuwa anakosa kabisa amani katika moyo wake. Alikuwa anawaza mara mbili mbili kuhusu Hajrat, lakini hata hivyo kile ambacho alikuwa anawaza alikuwa amekosa kabisa majibu yake, zaidi ya kuishia kushusha pumzi tu kila muda. Ni kwa nini amefanana sana na Malkia Sierra? Kwa sababu utofauti wao ni mdogo tu. Vingine vyote vinahitaji umakini mkubwa sana kugundua kwamba walikuwa ni tofauti kati yake na Malkia Sierra. Na sio bora kabisa, hawa lazima watakuwa ni ndugu. Na kama watakuwa ni ndugu, nafikiri kwamba atakuwa faraja yetu sana kukalia kiti cha Malkia kama Malkia Sierra tu ataaga dunia. Alikuwa na wazo vile tu Kipwe. Lakini naamini kabisa mzee Chombo ndio atakuwa ni suluhisho pekee la tatizo ambalo akaona na Malkia Sierra. Hivyo basi kama nitamkosa mzee Chombo, nitahakikisha kwamba naondoka hapa na Malkia Naomi. Alikuwa anazidi kuanza vile tu bwana Kipwe wakati huo alikuwa anajipindua huko na kule mithili ya chatu aliyemeza windo lake. Gharika la mawazo lilikuwa limekumba akili yake. Wakati ule ule imani ya kumpata mzee Chombo polepole ilikuwa inaanza kumtoka, na sasa lengo lake kubwa lilikuwa ni kutoweka pale la Malkia Naomi. Usiku bado ulikuwa ni mrefu kweli kweli. Patashika ya hapa na pale bado ilikuwa inaendelea katika baadhi ya maeneo nje ya viunga vile vya msitu wa Balungu. Upande wa pili kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Alexi, amka blaza, Alexi amka. Ilikuwa ni sauti ya jioni ikiwa inasikika kwenye moja kati ya kichaka chenye miti iliyokuwa na kamba kamba ndani ya msitu wa Balungu. Mara baada ya mbio za muda mrefu mchana kutwa, hatimaye sasa watu hao wawili ambao walikuwa kundi moja na Komando Martini walitafuta eneo la kujihifadhi mara tu giza lilipotanda, kwa sababu hawakujua kabisa wapo eneo gani. Mbele kulikuwa na msitu, Nyuma kulikuwa na msitu, kulia na kushoto kote kulikuwa kuna tisha kweli kweli kwa msitu. Kwa sasa hawakujua kabisa wapi waanzie na wapi waishie pia. Popote pale kwao ilikuwa ni kambi. Usiku huo wa manane, Junior alipaza sauti kumwamsha swaiba wake ambaye alikuwa anaitwa Alex. Naye aliposikia sauti ile ya rafiki yake aliamka kwa ajili ya kumsikiliza kuona ni kitu gani ambacho alikuwa anazungumza. Kusema kweli kabisa sioni tumaini la kusonga mbele mchizi wangu. Itoshe tu kusema kwamba Komando Martin ameamua kutuua kwa staili kama hii ya kipekee kabisa ili kusudi mpango wa serikali uende sawa. Kwa sababu sisi sote ni wafungwa ambao tulikuwa tunatumikia kifungo cha maisha. Basi huenda huu ulikuwa ni mpango wa serikali walioamua kutuleta huku msituni ili kusudi kututoa chambo ili tufe. Alikuwa anazungumza vile Junior kwa sauti ya uchungu kweli kweli. Maneno yake yalimshtua kweli kweli swaiba wake Alex kiasi cha kupelekea usingizi aliyokuwa nao kumkata kabisa. Muda ule ule Junior alikohoa mara tatu mfululizo na kisha aliendelea kuzungumza. Najiona kabisa kwamba sina nafasi ya kuendelea kuishi tena mshikaji wangu. Kwa hivyo nakutakia kila lenye heri katika upande wako. Upambane salama na ufanikiwe kuvuka kila kiunzi mbele yako. Ni kwa nini lakini unakata tamaa Junior? Ni kwa nini ukate tamaa? Kumbuka kwamba wewe ni mwanamume, haya ambayo unapitia ni magumu kipimo cha uvumilivu wako. Kwa hivyo piga moyo konde, utakiwe kabisa kukata tamaa hata mara moja. Na siku zote umekuwa ukiishi kwenye imani ya dini. Sintokufa bali nitaishi, ndio maneno ambayo mara nyingi umekuwa ukiniishi niyaseme pale ambapo nilikuwa sijazoea bado adha, tabu na kero na vitisho vya hapa duniani. Wakati ule ambao nilikuwa naanza kulitumikia gereza ulikuwa unanipatia sana moyo. Sasa inakuwa vipi leo hii wewe unaonekana kukata tamaa? Simama imara, Mwenyezi Mungu yupo kwa sababu naye anatupigania, na ndio maana leo hii mimi na wewe tuko hai mpaka muda huu hapa. Vinginevyo tungekuwa tumeshapotea. Hebu jiulize kwanza Junior, ni kwa nini Gabriel Sonko cha mtu Mavi kuna Hajrati pia akiwemo hata Komando Martin mwenyewe na wengine wengi, wote hatuko nao hapa, tuko wawili tu basi. Lakini mimi na wewe tuko hai, wenzetu hatujui kabisa kama wamekufa ama vipi. Haoni kabisa kama Mungu bado anaendelea kutupenda sisi. Hebu wacha papara bwana, ondoa hofu kabisa ulionayo katika moyo wako. Pumzika, kesho pakipambazuka safari yetu itaendelea kama kawaida kupambana. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Alex. Maneno yake yalikuwa na busara, alikuwa anamwambia Junior, jamaa ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameanza kukata tamaa kuendelea na safari yao ambayo hawakujua kabisa ni wapi ambako alikuwa anaelekea na ni wapi ambako watatokea, kwa sababu kila kona walikuwa wamezingirwa na msitu, na hata humu ndani ya msitu kulikuwa na viumbe hatari kweli kweli. Ilikuwa ni safari ngumu kweli kweli kupita maelezo. Walikuwa wanakula matunda yoyote bila kuchagua. Walidiriki kula baadhi ya wadudu pia ili kusudi kuokoa njaa. Huku maji walikuwa wanategemea miti iliyokuwa na uwezo wa kutiririsha maji. Hivyo hivyo kwa taabu, shida pamoja na utepe wa hali ya juu walikuwa wanakabiliana navyo. Na sasa wawili hawa wakangojea pakuche ili kusudi safari ipate kuendelea kama kawaida. Na huku katika akili zao walikuwa wanaamini kwamba Komando Martin pamoja na wengine tayari walikuwa wamepoteza maisha, na sasa walikuwa wamebaki wao peke yao katika wote walioshiriki operesheni Lundu. Na kumbe muda ule ule wakati wao wanasubiri asubuhi ifike ili kusudi waendelee na safari. Upande wa pili sasa, kule kwenye ngome ya Dr. Tambwe, kimya kizito kilikuwa kimetawala. Hakuna hata mlinzi mmoja ambaye alikuwa anatembea huku na kule kuangalia usalama. Ingawaje kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa anaonekana mwanamume mmoja tu ambaye huyu alikuwa anatoka nje kuchungulia pale ambapo kulikuwa na msalaba ambao alikuwa ametundikwa Komando Martin. Alipokuwa anahakikisha kwamba usalama upo, alikuwa anarejea tena ndani. Walikuwa wanacheza kamari hawa walinzi kule ndani. Uhuru wa kutosha walikuwa nao kwa sababu si wao alikuwa amewaaga kwamba alikuwa anakwenda mjini na wala hatarejea tena siku hiyo, badala yake atarejea kambini kesho yake asubuhi. Kwa hivyo basi, mbali na kucheza kamari usiku wa leo, na vile vile wale watu ambao walikuwa wanamilikiwa na Dr. Tambwe walikwenda mbali zaidi na kufikiria kwamba watawabaka wale mabinti wawili ambao shughuli yao kubwa ambayo imewaweka katika ngome ile ilikuwa ni kuwafyonza damu mateka waliokuwa wanaletwa mahali pale. Kazi hiyo hawaifanyi kwa mapenzi yao, bali walikuwa wanashinikizwa kufanyishwa ushenzi huo.
Mjadala wa kuendelea kucheza kamari ulifungwa na sasa walikuwa wanajadili namna ya kuingilia kimwili mabinti wale. Kwa sasa hapa tutafanya zamzam jamani, mmoja baada ya mwingine. Si tupo watu sita, kwa hivyo watatu kwa mmoja, wengine watatu kwa mmoja. Dakika tatu tatu zinatosha kabisa kwa kila mtu ambaye anakwenda kushiriki. Alikuwa anatoa wazo kama hilo mmoja wao. Wazo hilo waliona kwamba lilikuwa ni zuri. Kwa hivyo basi haraka haraka mchakato ulianza. Mmoja baada ya mwingine walikuwa wanamwingilia kimwili mabinti wale kwa mabavu, na kila ambaye alikuwa anamaliza haja yake alikuwa anakwenda katika eneo lake la kazi, na huku alikuwa anawaacha katika hali ya majonzi mabinti wale. Ingawa muda mfupi baadaye walicheka na kisha kugongana viganja, na kila mmoja alikuwa anafurahia show ambayo alikuwa amepiga. Tupo huru sasa jamani. Ingawa muda mfupi baadaye wale mabinti kila mtu alikuwa anacheka, waligongea na viganja na kila mtu alikuwa anasema kwamba sasa walikuwa huru. Wote wameshalala hawajitambui. Sindano za usingizi tulizowadunga zimefanya kazi ipasavyo. Kwa sasa tukamshusha yule baba pale kwenye msalaba ili kusudi tuondoke naye haraka sana iwezekanavyo. Walikuwa wanazungumza vile mabinti hao wawili. Inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wametumia ujanja kuwachoma sindano ya usingizi kwa siri kubwa kabisa wale watu wa Dr. Tambwe. Hatimaye ikawaweka huru kwa sababu wote walijikuta walikuwa wanapitiwa na usingizi. Kwa hivyo sasa nafasi hiyo iliwafanya mabinti wale kuiona nafasi ya kutoroka kwenye kambi ile. Zaidi waliona pia kwamba upo umuhimu wa kumkomboa Komando Martin pale msalabani ambako alikuwa ametundikwa. Lakini wakati wanafanya jitihada hiyo ya kumshusha Komando Martin, ghafla upande wa pili Dr. Tambwe alionekana kuendesha gari kwa kasi ya ajabu kweli kweli, akiwa anarejea kule kwenye kambi yake. Jitahidi kama taikiki sukata kamba miguuni na kisha jivute ukate kamba mikononi. Safi, umefanikiwa, bado kamba za mikononi sasa. Safi sana, umeshafanikiwa. Mungu wangu. Viganja vyake vilipigiliwa misumari kabisa. Kwa sasa tunafanyaje hapa? Lakini kuna nyundo hapa chini, ngoja kwanza nikupatie. Unajua jinsi ya kung'oa misumari? Hapana, hata sijui jinsi gani ya kung'oa. Hebu nipishe kwanza nikuonyeshe. Tafadhali jikaze kaka, wewe ni mwanamume. Tupo katika hatua za mwisho kabisa kukuokoa dhidi ya hawa maharamia. Nataka ning'oe hii misumari hapa ambayo imepigiliwa kwenye kiganja chako cha mikono. Kwa hivyo cha kufanya hapa, jikaze tu na maumivu. Usithubutu kupiga kelele zozote zile, hata kama utapata maumivu makali kiasi gani. Ilikuwa ni mipango kazi ya wale mabinti wawili. Na sasa maneno hayo ya mwisho, mmoja kati ya mabinti hao alikuwa anamwambia Komando Martini, mwanamume aliyetundikwa msalabani mithili ya Yesu. Binti huyo alimsihi Komando Martini kuhusu swala zima la kupiga kelele pale endapo msumari utakapokuwa unatolewa kwenye kiganja chake cha mkono. Komando Martini alikubali kujikaza, na sasa binti huyo alikuwa anafanya kazi hiyo. Aling'oa msumari wa kwanza na huku alikuwa ameudandia msalaba ule. Damu nyingi zilikuwa zinavuja mithili ya maji ya bomba. Kama walivyokubaliana, mwanaume huyo alijikanza kweli kweli kikamanda, licha kwamba alikuwa anahisi maumivu makali sana katika mwili wake, lakini hakuthubutu kabisa kupiga kelele. Hatimaye sasa binti yule alifanikiwa kung'oa msumari wa pili kwenye kiganja cha mkono mwingine wa pili. Hivyo hivyo Komando Martini alikuwa anajikanza kiume kutokupiga kelele. Zoezi lilikuwa limekamilika vizuri kabisa namna kama hiyo. Akadondoka chini mithili ya mzigo. Kwa wakati ule alikuwa anashindwa kabisa hata kusimama. Viungo vyake vyote katika mwili wake vilikuwa vinamuuma, na huku mapigo yake ya moyo nayo yalikuwa yanamwenda mbio kweli kweli. Pole sana kaka, alikuwa anazungumza pale binti ule wa kwanza. Sasa tunaweza kukimbia kabisa kutoka hapa kabla hawa watu hawajazinduka, alikuwa anazungumza pale binti ule wa pili, na kisha wote waliamua kuchukua jukumu la kumbeba mabegani Komando Martini, na kisha wakatokomea naye kwenye msitu mdogo walio kando ya ngome ile ya Dr. Tambwe. Muda mfupi tu wakati wao wanaondoka pale kwenye ile ngome, gari ya Dr. Tambwe ilikuwa na usiri kambini. Mwanamume huyo alikuwa na furaha tele mara baada ya kusikia kwamba Taita Bonge anamtafutia mtu wa kazi kwa ajili ya kuongeza ulinzi, kidume cha mbegu kabisa ambacho kitahakikisha mambo yake yote yanakwenda sawa bila shaka yote. Lakini sasa kitendo cha kuona kambi ipo kimya kabisa na wala hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anajitokeza kwa ajili ya kumlaki kilimtia shaka kweli kweli Dr. Tambwe. Lakini aliponyanyua macho yake kutazama juu kwenye msalaba, Na kutomuona kabisa Komando Martin pale ilimfanya azidi kupagawa mara mbili zaidi. Kuna kitu gani tena kimetokea? Alikuwa anajiuliza vile maswali Dr. Tambwe ndani ya nafsi yake, na huku mapigo ya moyo wake nayo yalikuwa yanakwenda mbio kweli kweli. Mwisho wa siku alipaza sauti kumuita mtu ambaye huyu alikuwa anamwamini kwa namna moja ama nyingine. Mtu huyo alikuwa anaitwa Bondi. Bondi, vipi? Kuna kitu gani kimetokea? Mbona kambi iko kimya? Alikuwa anaita Dr. Tambwe na kisha kuzungumza vile kwa mashaka makubwa, na mara baada ya kuona kwamba hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaitikia, akarejea ndani ya gari lake. Alifungua dashboard na kisha kuchomoa tochi, na alichomoa bastola yake kwenye upinde wa mkanda. Aliikoki vizuri kabisa sambamba na kuwasha tochi ile ambayo ilikuwa na mwanga mkali kulinganisha na ule uliokuwa ukiangaza mahali pale kwa kutumia umeme wa sola. Huku akiwa ni mwingi wa hofu, Dr. Tambwe alikuwa anatembea kwa kunyata kuzama ndani ya jengo hilo la maabara. Alipofungua mlango hakukuta mtu yoyote ule zaidi ya sindano za usingizi ambazo zilikuwa pamoja na chupa ndogo ya dawa. Alitoka humo ndani upesi na sasa alielekea chumba kile ambacho watu wake walikuwa wanapenda kukitumia kucheza kamari. Hatimaye alikuta watu wake walikuwa wameuchapa usingizi, ndipo sasa kwa hasira akawapiga mateke, na walipokurupuka walikuwa wanajishangaa tu, na pindi walipokuwa wananyanyua macho yao walikutana uso kwa uso na bosi wao, na huku alikuwa amekunja ndita kweli kweli. Ni kwa nini mnafanya uzembe kiasi kama hiki katika eneo la kazi? Na kama mlikuwa na hisia za kufanya ngono, kwa nini msingesema nikawaletea malaya mkaburudika nao mpaka mchoke wenyewe? Oneni sasa mmeshaharibu kila kitu hapa. Mmenyia kambi kisa nyegenyege zenu tu kama nzi wa chooni. Alikuwa anafoka vile Dr. Tambwe. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba watu wake walikuwa wameponzwa na tamaa ya ngono kwa kuwatamani mabinti wale wawili ambao wanao pia waliamua kutumia nafasi hiyo kuwachoma sindano za usingizi ili kusudi wapate nafasi ya kutoroka. Na ni kweli kabisa walikuwa wamefanikiwa kutoroka. Lakini hakuna chochote ambacho tumekifanya kabla hata mmoja wa wale walinzi hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, alipigwa kofi kali kweli kweli kwenye uso wake. Mara baada ya kufanya hivyo sasa, kwa hasira na ghadhabu alizungumza. Yule mwehu tu aliamua kumtundika kwenye msalabani mwanajeshi. Anavyo vyeo vya kutosha kabisa yule. Kwa kitendo cha kuondoka ndani ya ngome yetu, mkae mkijua wazi kabisa kwamba tuko hatarini kupoteza kila kitu muda wote kuanzia sasa, kwa sababu licha kwamba ameondoka hapa hawezi kabisa kutuacha salama, wakati anajua kabisa kwamba tunafanya biashara haramu. Kwa hivyo basi, naomba watafutwe wote wafe haraka sana. Kile ambacho nahitaji kuletewa mimi hapa ni vichwa vya watu basi. Kabla asubuhi haijafika, nataka kila kitu kiwe kama kilivyopangwa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Tambwe, na wakati muda ule ambao alikuwa anatoa maelekezo kwa watu wake kama hivyo kwa ajili ya kuvamia msitu kumsaka Komando Martin pamoja na wale mabinti wawili, ghafla Bondi aliingia ndani. Dr. Tambwe alimtazama kwa hasira kweli kweli na kisha aliendelea kuzungumza. Yaani hata wewe leo umeonyesha uzembe mkubwa sana. Sikuwa nimetegemea kabisa. Umelegezwa tu na wale malaya wasiojua hata kufua nguo zao za ndani. Unakwama wapi Bondi? Wewe ndiye pekee ambaye nilikuwa nakutegemea kuliko wote hapa, kwamba utakuwa mstari wa mbele kabisa kukemea ujinga utakaotokea endapo mimi nitakuwa mbali na kambi. Lakini badala yake hata wewe umetumbukia kwenye mtego wa malaya wale. Sasa basi nahitaji vichwa vyao hapa, kuanzia yule mbwa aliyekuwa ametundikwa pale msalabani nje mpaka wale mabinti wengine. Sihitaji mwarudishe kwenye maya yangu kabisa, lakini kile ambacho nahitaji mimi ni vichwa vya watu basi. Ongoza kikosi. Dr. Tambwe ni wazi kabisa kwamba alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Alikuwa anazungumza vile kwa kufoka. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba kile ambacho kitatokea pindi atakapomwacha Komando Martin aondoke zake kitakuwa ni kisanga cha hali ya juu kabisa. Alikuwa anaamini kabisa kwamba mwanaume yule atarejea tena kusambaratisha ngome yake yote, yamkini akafanya kama kile ambacho amemfanyia yeye pia. Kwa hivyo sasa jambo hilo ndilo ambalo lilikuwa linafanya Dr. Tambwe kusisitiza wazi kabisa kwamba Komando Martin auawe haraka sana vile ambavyo inawezekana. Ni kweli kabisa mlinzi wake mkuu Bondi aliongoza kikosi na kila mtu alibeba bunduki kubwa za kivita kwenye mikono yake. Jumla walikuwa ni watu sita.
Na kabla hawajaondoka, Dr. Tambwe alishtuka kuona idadi iliyopo sio ile ambayo alikuwa ameiacha kabla ya kwenda kuonana na Taita Bonge huko mjini Songea. Kuna baadhi ya watu wake hawakuwepo pale, na sio hivyo tu, hata gari moja pia la kwao halikuwepo. Wengine wako wapi? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Tambwe na kupelekea wanaume wale kutazamana. Hakuna ambaye alifanikiwa kutoa jawabu la swali hilo, kwa sababu kati yao hakuna ambaye alikuwa anajua kuhusu ajali mbaya ambayo hii ilikuwa imewakuta wenzao walipokuwa wanajaribu kutaka kuwateka watu wale wakazi wa Sizonje waliokuwa wanaelekea kijijini mara baada ya kubeba vyakula kwa kutumia mkokoteni ambao ulikuwa unavutwa na punda. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua kwamba wenzao hao walikuwa wamefariki dunia. Hivyo sasa Dr. Tambwe mara baada ya kuona hakuna mwenye jawabu, aliamua kuwaruhusu watu wale waende kufanya msako kama ambavyo alikuwa amewatuma, na huku alikuwa na lengo kwamba atasema nao mambo mengine pindi watakaporejea. Ingawa imani ya usalama wa ngome yake ilianza kupotea kwa kiasi kikubwa sana. Tukielekea tena sasa kule kwenye kijiji cha Sizonje, Jogoo asubuhi hii alikuwa anawika ishara kwamba tayari kulikuwa kumekucha, na sasa ilikuwa ni zamu ya mwanga kutawala kuliko giza. Mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe walifunguliwa kwenye mazizi yao, na huku mifugo mingineyo nayo ambayo huwa inalala kwenye mabanda nayo pia ilikuwa inafunguliwa. Alfajiri hii Sizonje yote ilikuwa imechangamka kweli kweli. Kilikuwa ni kijiji ambacho wakazi wake walio wengi walikuwa ni wafugaji, japokuwa kulikuwa na wakulima pia, lakini kwa asilimia kubwa wengi walikuwa ni wafugaji kulinganisha na hao wakulima. Kipwe alionekana kuchapa usingizi ndani ya nyumba ile mbovu ambayo ilikuwa imezungukwa na vichaka kila kona. Ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa imetelekezwa tu kwa kipindi kirefu. Kwa sasa paa lake lilikuwa lina wazi, kuta nayo iligubikwa kwa ufa kila kona. Lakini licha ya ubovu wa nyumba ile, kamwe haikumfanya kuogopa ama hata kuhofia. Alilala humo ndani na huku alikuwa anaendelea kumsaka mzee Chombo, mtaalamu ambaye alikuwa anatarajia kuwa ndiye tabibu atakayemtibia Malkia Sierra. Usongo wa mawazo aliyokuwa amelala nao usiku Kipwe ulifanya achelewe kusinzia. Kwa sasa asubuhi ya leo alichelewa pia kuamka. Lakini wakati Kipwe akiwa kwenye dimbwi zito la usingizi, ghafla alivamiwa na jeshi la mfalme wa kijiji kile cha Sizonje. Alikurupuka kutoka kwenye usingizi, alibebwa juu juu na kisha kufikishwa mbele ya mfalme huyo. Mahali hapo kulikuwa na askari wengine pia, na wote walikuwa wamekunja ndita kwelikweli, ishara kwamba kulikuwa na jambo tata ambalo hili lilikuwa linatarajia kuzuka. Nimepata taarifa zako zote na kile ambacho umekifanya jana usiku. Ulifanya kitu cha hovyo sana na cha kupigwa vita. Uliingia kwenye himaya yangu kwa siri sana, lakini sisi tulikuona. Kwa maana hiyo ni kwamba umefanya jambo la fedheha sana katika himaya yangu. Sipo tayari kabisa kukalia kimya swala hili. Lazima sheria ifuate mkondo wake, kwa kuwa neno langu siku zote ni sheria. Sipo tayari kabisa kulikalia kimya swala hili. Lazima sheria ifuate mkondo wake, na kwa sababu neno langu ni sheria, hivyo nasema kwamba utakatwa ulimi wako ili kusudi iwe onyo kwa mpuuzi mwingine yoyote yule atakayefanya ujinga kama uliofanya usiku wa jana. Alikuwa anafoka vile mfalme huyo. Maneno hayo alikuwa anazungumza na huku alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha ufalme. Kipwe alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia adhabu hiyo. Aliogopa sana kiasi kwamba alikuwa anabubujikwa na machozi, na huku alikuwa anamtazama Malkia Naomi akitamani kwamba yeye ndio amtetee ili kusudi akiepuke kikombe kile cha mateso ya kukatwa ulimi, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kama atakatwa ulimi wake, huo ndio utakuwa ni mwanzo na mwisho kabisa wa kuzungumza. Kwa sasa hata kama atafanikiwa kumpata mzee Chombo, kamwe hatoweza kabisa kumweleza kuhusu dhumuni ambalo lilikuwa limemleta pale kijijini Sizonje. Lakini pia Kipwe alikuwa anawaza kwamba hata kama hatobahatika kumwona mzee Chombo, ni namna gani atakavyoweza kumshawishi Malkia Naomi akawe mfariji wao mara baada ya kifo cha Malkia Sierra kule kwenye himaya yao, wakati sasa atakuwa hana ulimi. Yote hayo Kipwe alikuwa anajiuliza tu na kukosa kabisa majibu yake. Zaidi ya yote alikuwa anaendelea kububujikwa tu na machozi. Ikiwa muda ule ule pia mfalme huyo alisimama na kwa sauti iliyokuwa na mamlaka akampatia jukumu askari Mbalu afanye kazi hiyo ambayo alikuwa amemtuma. Mbalu, unahitaji ulimi wa huyu mpuzi asiyokuwa na hekima sasa hivi, Alikuwa anasisitiza vile mfalme huyu hapa Sizonje. Mara baada ya mfalme kutoa amri hiyo, aliondoka zake na mke wake Naomi mahali pale. Huku nyuma alikuwa ameacha askari wake watekeleze kile ambacho alikuwa ameagiza. Lakini licha ya Malkia Naomi kuondoka mahali pale, kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa anageuka nyuma kumtazama Kipwe, ili hali Kipwe naye alikuwa anamtazama kwa huzuni, kitendo ambacho kilipelekea wawili wale kutazamana macho kwa macho. Na pindi Kipwe alipokuwa anatoa machozi yake machoni, roho ilikuwa inamuuma sana Malkia Naomi. Alikuwa anatamani kumwambia mfalme afute maamuzi yake ambayo alikuwa amechukua dhidi ya Kipwe, lakini sasa alikuwa anaogopa sana, kwa sababu alikuwa anajua fika kwamba huenda akajikuta kwenye matatizo makubwa kuonekana alikuwa anamtetea mhalifu. Aidha hata msala ule ambao umemwangukia Kipwe anaweza kubeba yeye. Kwa sasa ikabidi tu afunge mdomo wake asinene chochote kile. Na hatimaye sasa akatoweka machoni kwa Kipwe, kwa hivyo hatojua kabisa kinachoendelea upande wake. Wakati ule pia Mbalu alikuwa anamshika mkono Kipwe na kisha alimvuta kwa nguvu kuelekea kule kwenye moja kati ya chumba ambacho kilikuwa ni chumba cha mateso. Alipomfikisha alizama naye ndani na kisha kupambana ili kusudi kumkata ulimi ule. Kipwe alikuwa anajua kwamba lazima swala hilo litatekelezwa kweli, lakini kile ambacho alikuwa anahitaji yeye ilikuwa ni kupambana ili kusudi achelewe kukatwa ndimi yake. Na kumbe wakati hali hiyo inaendelea huku ndani, ghafla kule nje ya nyumba ya mfalme zilikuwa zinasikika sauti za watoto, zilikuwa zinapanza kusema kwamba Kipwe aachiwe huru. Watoto wale walikwenda mbali zaidi na kusema kwamba Kipwe alikuwa sio mtu mbaya, bali alikuwa ni rafiki yao kipenzi, mcheshi, na alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na makosa kabisa. Uguchu Odile ndilo jina la mfalme huyu hapa Sizonje. Kwa sasa mfalme huyu aliposikia kelele hizi za watoto, alitoka ndani upesi. Alishtuka kweli kweli kuona umati mkubwa kweli kweli wa watoto walikuwa wamekusanyika pale nyumbani kwake bila hata uoga. Lakini swala hilo kamwe halikumshangaza kwa sababu alikuwa anapenda sana watoto. Kwa hivyo sasa aliwapatia uhuru wa kuwa wanakuja nyumbani kwake mara kwa mara. Lakini leo hii watoto wale walikuja wengi mno tofauti na siku nyingine. Zaidi ya yote walipaza sauti kwamba rafiki yao kipenzi aachiwe huru, na sio kusema hivyo tu basi, bali hata nyuso zao zilikuwa zinaonyesha kubeba hisia fulani, kwa sababu baadhi yao walikuwa wanabubujikwa na machozi ya uchungu. Mfalme Uguchu aliguswa kwelikweli na machozi ya watoto wale. Kwa hivyo aliamua kutoa amri Kipwe aachiwe huru. Pia alikuwa anahitaji apatiwe maelezo ya kina kuhusu yeye alikuwa ni nani na alikuwa ametokea wapi pia, lakini pia wajue alikuwa ameingia Sizonje kwa lengo gani. Mfalme Uguchu alikwenda mbali zaidi kusema kwamba atafukuzwa kijijini kwake kama tu hatokuwa na maelezo aliyokuwa amejitosheleza. Mlinzi Gwalu ndiye aliyepewa jukumu hilo. Alikwenda upesi na kisha kumweleza Mbalu asitishe zoezi la kumkata ulimi Kipwe. Wakati huo yuko njiani akielekea kwenye chumba ambacho alikuwa ameingizwa Kipwe. Huko tayari Mbalu alikuwa ameshamshinda nguvu, na sasa kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni kutekeleza agizo la kukata ulimi. Lakini kabla hatajafanya chochote kile, Gwalu aliingia. Alitoa amri kutokea kwa mfalme kwamba yule kijana aachiwe. Lakini amri hiyo Mbalu hakukubaliana nayo kabisa. Alikuwa anahisi labda pengine Gwalu alikuwa anataka kutumia ujanja wa kumharibia tu wasifu wake kwa mfalme, badala yake cheo hicho ambacho alikuwa nacho yeye basi ndio apewe yeye. Kwa sasa alicheka kwa madaha. Lilikuwa ni cheko ambalo lilikuwa limesheheni dharau ndani yake, na kisha akataka kuendelea na kazi yake kama kawaida. Alidharau kabisa taarifa hiyo ambayo Gwalu alikuwa ameileta kutokea kwa mfalme wao. Gwalu mara baada ya kuona kwamba alikuwa asikilizwi, alimshika mkono ule uliokuwa na kisu kikali ambacho Mbalu alikuwa anataka kutumia kumkata ulimi Kipwe. Umeota mapembe siku hizi Gwalu, si ndo manake? Yaani mpaka unathubutu kunishika mkono mimi nisifanye kazi yangu ambayo mfalme amenipatia? Ni dhahiri kabisa kwamba kwa sasa umekuwa Alikuwa anafoka vile Mbalu, lakini Gwalu hakumjibu chochote. Aliendelea kumshika mkono wake uliokuwa na kisu na kisha akamwamrisha Kipwe atoke mle ndani. Ni kweli kabisa Kipwe hakuchezea kabisa nafasi kama hiyo. Alitoka ndani ambapo huko nje alikutana na jopo la watoto wa kijiji kile cha Sizonje. Nao pia walipomuona swaiba wao Kipwe walimkimbilia na kisha kumkumbatia kwa furaha kubwa isiyokuwa na kifani. Ingawaje huku askari wale wawili Gwalu pamoja na Mbalu, mambo yalikuwa sio mambo huko chumbani.
Walipigana ndani kwa ndani bila mtu yoyote kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Wewe ni mwongoza punda tu wewe, na siku zote utabaki kwa hivyo tu. Kwenda kutuchukulia chakula ili kusudi sisi wanaume wako tule. Shenzi kabisa wewe. Mbalu alikuwa anamtupia maneno hayo Gwalu, na upande wake Gwalu aliona kwamba ilikuwa ni dhihaka kubwa sana ambayo alikuwa anapewa na askari huyo mwenye cheo kikubwa chini ya kiongozi wao Mfalme Uguchi. Maneno mengi ya nini sasa Mbalu? Hakuna siku hata moja ambayo nilikuwa natamani kama siku ya leo. Hakika sasa hatimaye umejaa kwenye anga zangu. Sasa ngoja nikuonyeshe uwezo. Tuweke heshima zetu ili kusudi hata siku nyingine tusidharauliane. Alikuwa anajibu vile Gwalu kwa hisia kali kweli kweli, na huku alikuwa na wingi wa hasira. Wakati huu alikuwa anarusha ngumi pamoja na mateke mfululizo. Ilikuwa nipata shika nguo kuchanika. Askari hao waliokuwa na miili iliyojengeka kimazoezi walitupiana mashambulizi na kila mtu alikuwa anaonyesha hali ya kuibuka kidedea. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaonekana mnyonge. Wote walikuwa wanajua kweli kweli kupambana. Wakati hayo yote yanajiri katika kijiji cha Sizonje ambacho kilikuwa kinaongozwa na Mfalme Uguchi Odile, tukielekea sasa upande wa pili katika ngome ya watu wafupi sasa. Simanzi nzito zilikuwa zimetawala mida hii. Kitendo cha kupotelewa na mfalme wao wa kuitwa Somoe kiliweza kuwafanya watu wale wafupi kuingiwa na simanzi nzito kweli kweli. Askari mkuu aliwaita wenzake kwa ajili ya kujadili wapi waanzie na ni wapi waishie, pia kumtafuta Joshi mtu pori ambaye wao walikuwa wanamuona kwamba ni adui mkubwa kabisa kwenye maisha yao kuwahi kutokea. Kwa sauti iliyokuwa na mamlaka, askari huyu alisema kwa majonzi na simanzi kubwa, hakuna hata mmoja asiyejua hatari iliyopo katika msitu ule wa Balungu. Lakini kwa sababu yule mtu amefanya kitendo cha dharau kwa mfalme wetu, kitendo cha kuumiza kabisa mioyo yetu, basi hatuna budi kumjibu kwa umafia aliyofanya dhidi yetu sisi. Sote tunaondoka hapa tukiwa na silaha zetu, nguvu zetu na kila kitu chetu. Hivyo basi tunahakikisha kwamba kila kiumbe kitakachojitokeza mbele yetu tunafika. Yaani tunamaliza kabisa. Tuko pamoja. Askari huyo alikuwa anazungumza vile kisha kumalizia na swali. Askari wote walinyanyua mikuki yao juu kumaanisha kwamba ni kweli walikuwa pamoja, na ilikuwa ni kwa majonzi na simanzi, na huku nyuso zao zilikuwa zinabubujikwa na machozi ya uchungu kwa sababu walikuwa wamempoteza mfalme wao Somoe. Na msako unaanza rasmi kabisa jioni ya leo. Ni usiku kwa usiku, hakuna atakayedhurika na wanyama wale kwa sababu zindiko lipo kwa ajili ya kazi hiyo ya kujikinga kupata madhara ndani ya msitu ule. Tumeelewana? Alikuwa anaongeza kuzungumza vile askari huyo mkuu. Ni kama ilivyo ada, jopo la askari wale waliitikia vile vile kwamba walikuwa pamoja. Na hapo ndipo sasa askari huyo kiongozi alikuwa anaendelea kuzungumza. Noeni vizuri kabisa silaha zenu ili kusudi lengo letu likatimie kuanzia jioni ya leo. Alikuwa anazungumza vile huyo askari mkuu, na mkutano huo mfupi ulimalizika. Sasa kila askari wa himaya hiyo alikuwa anajua kazi iliyoko mbele yao ilikuwa ni kazi gani. Ilikuwa ni kuvamia kwenye msitu wa Balungu kwa dhumni la kumsaka Josh ambaye alikuwa ametoroka na mfalme wao. Lengo lao lilikuwa ni kumwokoa mfalme wao na vile vile kummaliza kabisa Josh. Lakini zaidi waliona kwamba hakuna haja ya kuacha wanyama wote wa msituni kule. Kwa sasa walikula nadhiri kwamba wanyama wote, aidha kiumbe chochote ambacho watakikuta ndani ya huo msitu, basi kitakuwa ni halali yao. Muda mfupi baadaye himaya hiyo ilitawaliwa na sauti za kunoa silaha zao za jadi. Kila mtu alikuwa ananoa silaha yake. Makelele hayo yalitamalaki kila kona ya himaya hiyo. Wakati huo watu wanaohusika na mambo ya zindiko nao pia walikuwa wanafanya maandalizi maalum kwa ajili ya kuwapatia kinga askari wao waliokuwa na malengo ya kuelekea ndani ya msitu wa Balungu kumvamia Josh. Ikiwa ni muda huo pia mpango kazi walipokuwa unaendelea, nao walikuwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya kuwapatia kinga askari wao waliokuwa na malengo ya kuelekea kwenye msitu wa Balungu kumvamia Josh na kumwokoa mfalme wao. Tukielekea upande wa pili katika himaya ya Chifu Zuma. Hatimaye sasa Adama alikuwa anazinduka mara baada ya kupoteza fahamu kwa muda mrefu. Ilikuwa ni tangu siku ile ambapo alipigwa na kitu kizito kichwani. Ilikuwa ni mara baada ya kupaza sauti yake kumwita Josh usiku ule ambapo kijana yule aliingia katika hiyo himaya kwa ajili yake. Ni sauti ambayo hata Josh aliisikia vizuri kabisa siku ile, lakini aliisikia mara moja tu, kwa hakujua kabisa ni wapi ambapo ilikuwa imetokea. Kusema ukweli kabisa, siamini macho yangu. Alikuwa anazungumza pale Chifu Zuma, asiamini kabisa kama kweli Adama alikuwa amefumbua macho yake mara baada ya kuzimia kwa muda mrefu. Na kwa furaha ambayo alikuwa nayo, chifu huyo alidiriki kudondosha machozi yake kwa furaha. Alidiriki kudondosha machozi yake. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anampenda sana binti huyo. Kwa sasa, kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, kilipelekea kuapa kabisa kwamba hatarudia tena kumpiga binti huyo kwa kiwango kama kile, kiasi cha kupelekea apoteze fahamu. Ingawa alikuwa amefanya vile kwa lengo la kuokoa penzi lake dhidi ya Josh, kwa sababu alikuwa anaamini fika kabisa kwamba kitendo cha Adama kumuita Josh, laiti kama Josh angejua mahali walipojificha wakati ule, basi angetokomea naye ndani ya msitu ule wa Balungu na asipate kumuona tena huyo mke wake. Lakini licha ya Adama kufumbua macho yake, alikuwa anaonyesha bado kwamba hakuwa sawa, ni kama vile hakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hivyo sasa hali hiyo ilimfanya aulize pale ambapo alikuwepo alikuwa ni wapi, na zaidi ya yote alimkaba shingo Chifu Zuma na kisha kumsisitiza aseme ukweli alikuwa amefika vipi mahali pale. Mara kamwacha na kumsukuma, na mara hii alitoka ndani upesi. Alikuwa anatembea haraka haraka kuelekea katika mto ule mkubwa uliokuwa umetenganisha Balungu pamoja na misitu mingine. Binti huyo alikuwa anatembea na huku alikuwa anapaza sauti kumwita Joshi. Wakati ule ule pia Chifu Zuma pamoja na askari wake walikuwa wamepigwa na bumbuazi la aina yake kabisa. Walishindwa kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkumba Adama. Nendeni mkamkamate na kisha mrudi naye hapa. Kwa sauti ambayo ilikuwa na mamlaka ndani yake alikuwa anazungumza pale Chifu Zuma, na huku alikuwa anatetemeka kwa hasira. Moyo wake ulikuwa umetokea kumpenda kweli kweli binti ule, lakini sasa matukio ya kushangaza ambayo alikuwa anajitokeza kwa binti huyo yalikuwa anamfanya kuteseka na kushindwa kabisa kumwelewa. Askari watano walifuata amri ile ambayo alikuwa amepewa na Chifu Zuma. Upesi walitimua mbio kumfuata yule binti Adama kule ambako alikuwa anaelekea, ikiwa muda ule ule tayari alikuwa ameshafika kwenye fukwe ya mto na kisha kumuita tena Josh. Sauti yake ilipenya vizuri kabisa katika ngoma za masikio yake Josh, ambaye huyu muda ule alikuwa anaziandaa silaha zake za jadi. Mara baada ya kusikia sauti ile kwa mbali ikimuita, alishtuka kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni sauti ambayo mara ya mwisho kuisikia ilikuwa ni miaka mingi kweli kweli iliyopita, enzi za uhai wa Beatrice. Sitaki kabisa kuamini kama kweli itakuwa ni sauti ya Beatrice. Alikuwa anawaza pale Josh na kisha kuanza kufanya kile ambacho alikuwa anafanya. Alipiga mluzi na kumuita ndege yule mkubwa kwa lengo la kuelekea huku ambako ilikuwa inatokea sauti ile ambayo ilikuwa inamuita kwa mfululizo. Hatimaye sasa ndege wake alitua kwa mbwembwe na utashi, lakini kabla Josh hajampanda kwa ajili ya kuelekea huko, ndege Songo naye alitokea ambapo alitua kwenye bega lake la kushoto. Ishara hiyo ilikuwa ni kwamba alikuwa na taarifa ambayo alikuwa ameleta kwake, na taarifa hiyo ilikuwa sio nzuri. Songo, vipi, umeleta taarifa gani tena leo? Alikuwa anauliza pale swali Josh, na huku alikuwa anamtoa begani mwake ndege Songo na kisha kuzitazama mboni za macho yake. Aliona kwamba kulikuwa na taarifa kweli, nayo ilikuwa ni taarifa ile ambayo iliwaonyesha watu wafupi walikuwa wananoa silaha zao kwa ajili ya kuingia kwenye msitu kulipiza kisasi cha kutekwa kwa mfalme wao ambaye anaitwa Mfalme Somoye. Josh alitabasamu mara baada ya kuiona taarifa hiyo, na ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameielewa vizuri kabisa. Alikuwa anajua vizuri dhamira yao ilikuwa ni kutaka kumfuata huku Barungu, hivyo alicheka kwa madaha kwa kuwa alijua kabisa kwamba wataingia anga mbaya, eneo ambalo kuingia ni rahisi sana, lakini kutoka ni shughuli pevu. Kwa sasa wameamua kujikusanya kwa ajili ya kunifuata nyumbani kwangu kabisa. Alikuwa anajiuliza vile swali Josh kwa mikogo. Uso wake nao ulikuwa na wingi wa tabasamu. Maneno yake alikuwa anazungumza sambamba na kumwachia ndege Songo, ambapo naye ndege akaruka na kisha kutua kwenye tawi lile ambalo huwa anapenda kutua siku zote. Wakati ule ule sasa Josh alikuwa anamfuata ndege yule mkubwa, akamdandia na kisha kuelekea kule ambako alikuwa amesikia sauti ambayo ilikuwa inafanana kabisa na sauti ya marehemu swaiba wake ambaye huyu Alikuwa anaitwa Beatrice na alifariki miaka mingi iliyopita. Alizunguka kwenye eneo husika bila kutua chini. Alizunguka kwenye eneo husika ilipokuwa inatokea sauti ile bila kutua chini. Alipita hewani tu na ndege lake. Mara baada ya kutomuona mtu yoyote yule, alihisi labda pengine huenda fikra zake tu ndizo ambazo zilikuwa zinamtesa na hakukuwa na sauti ya mtu aliyekuwa anamuita wala nini. Kwa sasa aliweka kando jambo hilo na sasa alitazamia nguvu zake zote kuzielekeza kupambana na jopo la watu wafupi ambao walikuwa wanategemea kuvamia Balungu wakati wowote na saa yoyote kuanzia sasa. Akiwa bado tu yuko juu ya ndege yule anaelea, alikumbuka kwamba alishawahi kutega mitego yake mbalimbali kando ya msitu ule, hasa kwenye zile njia muhimu ambazo maadui zake huwa wanatumia kupita kuingia kwenye msitu wa Balungu. Alitua chini sasa Josh. Alitembea kwenye uso wa ardhi ya Balungu. Alikuwa anakagua mtego mmoja baada ya mwingine. Ilikuwa ni furaha iliyoje katika upande wake. Ilikuwa ni mara baada ya kuona mitego yote ilikuwa salama kabisa. Hakukuwa na mtego hata mmoja ambao walikuwa wamefyatuka. Mara baada ya kuona kwamba kila kitu kilikuwa salama kabisa, akarejea mahali ambako alikuwa amesimama ndege wake, akamdandia na kisha safari ya kuzama ndani zaidi ya msitu huu wa Balungu ikaanza. Na sasa alikwenda kuandaa silaha yake maalumu kwa ajili ya kupambana na wale watu wafupi. Tukielekea sasa upande wa pili, asubuhi hii ya leo tulivu kabisa kwenye moja kati ya korongo, yani kwenye mto ambao hutegemea maji ya masika pindi mvua inaponyesha. Komando Martin pamoja na wale mabinti wawili walikuwa wamejipumzisha mara baada ya purukushani za usiku kucha. Wote walikuwa hui bin taaban, walikuwa na hema haraka haraka kweli kweli. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya kukimbia kwa muda mrefu. Walikuwa wamepanda milima na kuvuka mabonde. Hivyo basi mara baada ya mbio ndefu waliona kwamba sehemu hiyo ya bonde ndio ilikuwa ni sehemu salama ambayo wanaweza kujificha wasionekane dhidi ya watu wale wabaya, vijana wa Dr. Tambwe. Kusema kweli kabisa jamani, hata sijui naweza kuwalipa kitu gani kwa msaada mkubwa mlionipatia. Alikuwa anazungumza vile Komando Martin kwa sauti ya kunong'ona, na huku alikuwa na hema haraka haraka. Bandeji ambazo alikuwa amefungwa kwenye majeraha yake nazo zilikuwa zinaonekana kutapakaa damu. Na hakika kabisa dunia hii kuna watu wana mioyo ya chuma. Kuna watu wana roho mbaya sana, sijapata kabisa kuona. Nafikiri kwamba bila nyinyi hapo Komando Martin leo hii ningefia pale msalabani kama Yesu kweli. Kwa hivyo Mungu awabariki sana jamani kwa hiki ambacho mmekifanya kwa ajili yangu. Hakika mmeniokoa sana. Alikuwa anazungumza pale Komando Martin. Wakati ule alikuwa analalamika kweli kweli kwa maumivu yaliyokuwa yanamchachama katika majeraha yake. Mimi naitwa Eva Salengo. Binti mmoja alijitambulisha vile muda mfupi baadaye, na binti wa pili alijitambulisha pia. Mimi naitwa Ana Evaristi. Nashukuru sana kuwafahamu jamani. Alikuwa anazungumza vile Komando Martin. Wakati ule alikuwa anawatazama usoni, ambapo aligundua kwamba walikuwa na mabinti wadogo sana ambao bado walikuwa wanahitaji kutunzwa ili kusudi watimize ndoto zao za maisha. Alikwenda mbali zaidi Komando Martin na kufikiria kwamba katika hali ile wangekuwa shule na sio kutumikishwa mambo maovu kama ambayo alikuwa anafanya Dr. Tambwe. Lakini sio hivyo tu, bali Komando Martin alikuwa na kiapo cha kurejea tena kule kwenye kambi ya Dr. Tambwe kwa lengo la kutokomeza kabisa maovu yake ambayo dhahiri shahiri kabisa alikuwa anajua yanagharimu maisha ya watu wengi kweli kweli. Kiapo hicho alikuwa anajipatia kimoyomoyo tu. Hakuna binti yoyote ambaye alikuwa anasikia kile ambacho alikuwa anapania kufanya Komando Martin. Lakini wakati Komando Martin akitafakari mambo hayo mawili matatu, mara ghafla juu ya ngome ambayo alikuwa amejificha katika kongolo lile, anatokea mmoja kati ya vijana wa Dr. Tambwe. Mwanaume huyo kwenye mikono yake alishikilia bunduki ya kivita. Alikuwa anatazama huko na kule. Uso wake ulikuwa umekunja ndita kweli kweli, na huku alikuwa na uchu wa kuwataka Komando Martin pamoja na wale mabinti walikuwa wamemtawala vyema kabisa. Ikiwa muda ule ule Komando Martin, Eva pamoja na Anna walikuwa wameshajua fika kabisa kwamba adui alikuwa karibu yao, kiasi kwamba kama mmoja wao atadhubutu kukohoa tu, basi watajulikana mahali walipojificha, na huo ndio utakuwa ni mwanzo wa wao kukamatwa tena. Kwa hivyo sasa walipiga moyo konde.
Wote walijikaza kisabuni kuhakikisha kwamba hakuna hata mmoja ambaye atajitikisa, na wakati wote wakiwa kwenye hali ile tata, hali ya kujikaza ili kusudi wasijulikane walipo ilikuwa ni wapi. Punde aliongezeka mwanamume mwingine tena, naye alikuwa na mtoto wa bunduki vile vile kama ambavyo ilikuwa kwa yule mwenzie. Mbona unawaza sana vipi tena? Unawaza jinsi ya kumjibu bosi Dr. Tambwe ama? Alikuwa anauliza vile huyu mwanaume mwingine ambaye alikuwa amewasili mahali pale hivi punde. Naye aliposikia swali hilo alifungua zipu ya suruali yake na kisha alianza kukojoa wakati akimjibu pia. Mimi najua vizuri kabisa kwamba bosi hawezi kutuacha salama, na kitu pekee ambacho kinamuumiza kichwa ni kuhusu yule mwamba ambaye tulikuwa tunamsurubisha pale. Yule ni mwanajeshi yule. Kwa maana hiyo ni kwamba muda wote na saa yoyote ile tegemea balaa kule kwenye kambi yetu. Yaani kwa mateso yale ambayo tumempatia, hawezi kabisa kutuacha salama, na isitoshe ameshajua kila kitu ambacho tunafanya pale. Alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamaliza kukojoa. Alifunga zipu yake ya suruali mara baada ya kuhitimisha kuzungumza hivyo, ambapo pia alikuwa amemaliza kukojoa. Hakujua kabisa kwamba katika eneo lile lile ambalo alikuwa anamwaga mkojo kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanawatafuta, na zaidi alikuwa anakaribia kabisa kuwakojolea. Kwa sasa unafikiria mbinu gani mbadala tuifanye? Alikuwa anaulizwa vile swali mwanaume huyo. Kusema kweli kabisa hata mimi sijajua. Lakini mimi nilikuwa na wazo, hata sijui utalichukulia vipi. Wazo gani? Unaona vipi sisi tusirudi kabisa kule kambini kwetu? Yaani hapa hapa tulipo tuchanje mbuga tutoweke kabisa katika misitu. Kwa sababu kama tutarejea kule mikono mitupu itakuwa ni hatari sana kwetu. Unazungumza ujinga gani mbwa kabisa wewe? Hivyo namjua vizuri kabisa Dr. Tambwe wewe? Ama unamsikia na kumchukulia mtu mwepesi mwepesi tu? Hebu sikiliza nikwambie, ili kusudi hata siku nyingine usipate kabisa mawazo mgando kama hayo. Tambua wazi kabisa popote pale utakapokimbilia, Tambwe atakutafuta tu. Labda ufe, hiyo ndio itakuwa ni pona yako. Lakini ukikimbia lazima tu Dr. Tambwe atakusaka popote pale ulipo. Na cha kuongezea sasa nakwambia, usikute hata ya maongezi yetu ambayo tunazungumza hapa atakuwa anayasikia. Atasikia vipi wakati ni mimi na wetu ambao tuko hapa, hakuna mtu mwingine? Tazama kwenye kitako cha bunduki yako, utaona kitu. Basi hicho ambacho utakachokiona ndicho kitu ambacho kinampatia maongezi mbalimbali Dr. Tambwe wakati yuko mbali na sisi. Na kwa kuwa kila kitu ameshasikia, hakuna namna. Ngoja nikurahisishe safari yako kwa kuwa tayari umeshakuwa sinichi kwenye kundi letu. Alikuwa anazungumza vile huyo mwenzake, na kisha mlio wa risasi ulisikika. Mwanamume yule ambaye alikuwa anatamani kutoroka kwa kuogopa hasira za Dr. Tambwe alipigwa risasi na mamba yule ambaye alikuwa amesimama muda mrefu kwenye huo mwinuko, ambapo chini yake tu ndipo Komando Martin pamoja na wale mabinti wawili walikuwa wamejificha. Mara baada ya kufanya vile sasa aling'atuka mahali pale na kisha kutoka mia zake kwenye msitu ule. Ilikuwa ni sambamba na wenzake wengine ambao walikuwa wanawasaka watu wale. Hatimaye sasa walishusha pumzi ndefu mara baada ya kuona kwamba wale wanaume walikuwa wameondoka, ingawaji walikuwa na laani kweli kweli kitendo cha kumwagiwa mkojo. Tunaweza kuendelea na safari sasa, alizungumza pale Komando Martini, na hima walichomoka wote ndani ya korongo lile, na safari ilikuwa inazidi kuendelea na walikuwa nasonga mbele. Chakula ambacho walikuwa nakula njiani yalikuwa ni matunda mbalimbali ya porini. Kwa taabu, shida na kila adha ambayo walikuwa nakumbana nayo, walikuwa navumilia tu ili hali safari izidi kusonga mbele. Lakini wakati safari iko inazidi kuendelea, mara ghafla Ana aligongwa na nyoka mwenye sumu kali kweli kweli aina ya koboko. Binti huyu alipiga yowe la maumivu hadi ya kuwa Komando Martini pamoja na Eva waliambulia kuona mkia wa nyoka yule ambaye alikuwa amemgonga Ana akiwa na ishara zake. Ilikuwa ni tabu juu ya tabu. Haraka sana Komando Martini akajifunga bandeji ambayo ilikuwa imeziba jeraha lake la kiganja cha mkono wake wa kulia, na kisha akamfunga mguuni Ana ili kusudi kuzuia sumu ya nyoka yule isipande haraka katika mwili wake na kumsababishia umauti. Tukielekea sasa upande wa pili, nako Kipwe aliona muda wa kuendelea kuishi kijijini Sizonje ulikuwa umekwisha.
Kwa sasa aliamua kuchukua maamuzi ya kurejea kule ambako alikuwa ametokea kuliko kuendelea kupoteza muda katika kijiji kile, hali ya kuwa alikuwa amenusurika kukatwa ndimi yake, na sababu hiyo ndio ambayo ilikuwa inafanya kuzidi kuhofia uhai wake, aidha mmoja kati ya kiungo cha mwili wake kutenguliwa. Na sio hivyo tu, bali ubabe wa mfalme huyu wa kijiji kile cha Sizonje ulikuwa unapelekea kuogopa kweli kweli hata kukutana na Malkia Naomi kwa mara ya pili tena, kwa lengo la kumshawishi ili kusudi akawe mbadala wa Malkia Sierra, ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa hali tata ambayo alikuwa amemwacha nayo kule katika ngome yao, lazima atakuwa ameshapoteza maisha. Kwa sasa aliona Malkia Naomi ndiye mtu sahihi pekee ambaye angeyafuta machozi ya wakazi wa ngome ile, kwa sababu amefanana kwa kila kitu na Malkia Sierra. Kipwe hakujua kabisa kwamba Malkia Naomi alikuwa ni dada yake wa damu kabisa na Malkia Sierra. Alikuwa anawaza mambo mengi kweli kweli kijana huyu wakati yuko peke yake. Alikuwa anahisi alikuwa anakosa furaha ndani ya moyo wake kabisa. Hali hiyo ilimfanya atokwe na machozi. Lakini wakati yupo kwenye hali kama hiyo, ghafla akaguswa bega. Alipogeuka kutazama kuona mtu ambaye alikuwa amemgusa, hakuamini kabisa macho yake alipomwona mtu ambaye alikuwa amemfuata pale kijijini. Alikuwa ni mtu muhimu kwa hali ambayo ilikuwepo kwenye ngome yao, na sio mwingine. Alikuwa ni Mzee Chombo. Ni kweli kabisa ni wewe mzee? Ni wewe? Mzee Chombo alimuuliza pale Kipwe kwa taharuki kubwa kweli kweli, na Kipwe huku akiwa na wingi wa tabasamu bashasha, mapigo ya moyo wake akiwa anakwenda kasi na machozi ya furaha na huzuni nayo yakimtoka. Alisimama na kisha kumkumbatia mzee huyo kwa hisia kali kweli kweli, na kisha akazungumza. Ndio, ni mimi hapa mzee, wala hujakosea kabisa. Nilikuwa nadhani kwamba nimekufananisha. Karibu sana Sizonje kijana, kijiji cha amani kabisa. Utawala wake ni mzuri usiokuwa na mabavu. Nafikiri hata wewe umekimbia utawala wa namna kama ile. Alikuwa anaongeza kuuliza pale swali mzee Chombo. Hapana mzee, sio kwamba nimekimbia utawala wa mabavu. Lakini nini shida kijana? Nimekufuata wewe mzee. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba umenifuata mimi? Alikuwa anauliza pale swali mzee Chombo. Alikuwa anashtushwa kweli kweli na maneno ya Kipwe. Awali hilo alikuwa na hoja na huku alikuwa amekunja ndita kuonyesha kutokuwa tayari kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Kwa sasa kiongozi wetu sio yule ambaye ulikuwa unamjua wewe. Kabla ya kifo chake alimteua kiongozi mwingine ambaye ni Malkia. Na tangu uongozi wake umeanza, amekuwa ni kiongozi mzuri kabisa kwetu. Anajali kila shida ya mmoja wetu na amekuwa ni msikivu kwetu kiasi cha kutamani aendelee kutawala daima. Lakini ghafla tu tumaini letu limeingia dosari mara baada ya malkia wetu kuugua ugonjwa wa kushangaza. Jopo la wataalamu mbalimbali limejitahidi kweli kweli, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kufaulu. Na kusema kweli kabisa, hali ya malkia wetu inazidi kuwa mbaya. Hakuna ambaye hajui uwezo wako mkubwa katika kutibia maradhi, na hakuna ambaye hatambui namna ambavyo ulijitoa kwa nguvu zako zote kutoa tiba kwa watu mbalimbali kwenye himaya yetu ambao walikuwa wanakumbwa na magonjwa ya ajabu ajabu. Hivyo basi, naomba ujaribu kuweka tofauti yako kando na kisha turudi kwenye himaya yetu na tukamsaidia yule mwanamke ambaye hali yake ni mbaya sana. Alikuwa anazungumza pale Kipwe kwa sauti ya chini kabisa iliyojaa unyenyekevu ndani yake. Machozi nayo hayakuwa mbali kabisa, yalikuwa yanamtoka. Alikuwa anahitaji mzee huyu arejee kule kijijini kwao, lakini mzee Chombo alikataa kabisa swala hilo mara baada ya kukumbuka kile ambacho alichowahi kutendewa na aliyekuwa kiongozi wa wakati ule kabla ya kukamata kijiti Malkia Sierra. Mzee Chombo alikuwa ametokea kukichukia sana kijiji kile, na hata alipoondoka na kufika salama katika eneo ambalo alikuwa anaona kwamba lilikuwa linafaa, alikuwa na nadhiri kwamba hatoweza kurejea tena kule katika maisha yake yote. Kwa sasa kitendo cha Kipwe kumtaka arejee tena kule, alikuwa anaona wazi kabisa kwamba kijana huyo alikuwa anamkosea. Kwa sasa aliamua kuondoka zake mahali pale, na huku nyuma alikuwa anamwacha Kipwe alikuwa amepiga magoti akitoka na machozi. Wakati ule ule alikuwa anaendelea kumwasa mzee huyu akubali kwenda kutoa msaada kwa Malkia Sierra, ingawa hakujua kabisa kama bado alikuwa ni mzima ama alikuwa amepoteza maisha tayari. Lakini mzee huyo hakusikiliza kabisa ombi lake. Alikuwa anaendelea kukaza mwendo sambamba na kuthubutu kuyaziba masikio yake ili kusudi asisikie kile ambacho alikuwa anazungumza Kipwe. Unamfahamu kwani huyo mzee? Sauti ilisikika nyuma ya Kipwe ikimuuliza swali hilo. Ghafla naye aligeuka na kisha kumtazama huyo mtu ambaye alikuwa amemuuliza swali kama hilo, ambapo alikutana uso kwa uso na Malkia Naomi. Kipwe alishtuka kweli kweli, akarejea tena nyuma hatua kadhaa. Alimeza mate mfululizo na kisha kumuuliza kwa jazba kipi ambacho malkia huyu alikuwa anahitaji kutokea kwake. Alikuwa anamuuliza hivyo kwa sababu yeye ndiye chanzo cha kutakiwa kukatwa ulimi wake. Kwa sasa Kipwe alikuwa anahofia kukumbwa na balaa jingine tena mbali na lile la kunusurika kukata ulimi. Unahitaji kitu gani kutokea kwangu, Malkia Naomi? Ni kwa nini unataka kuniponza tena kwa mara ya pili? Alikuwa anafoka vile Kipwe na huku alikuwa anaendelea kurudi nyuma. Niite Hajirati. Hilo ndilo jina langu mimi. Lakini unaonekana kuna kitu ambacho hakiko sawa katika upande wako. Je, unaweza kuniambia ni kitu gani? Mimi naweza nikakusaidia. Tafadhali sana niambie. Alikuwa anazungumza vile Malkia Naomi na huku alikuwa anadiliki kulikana kabisa jina ambalo alikuwa amepewa na mfalme wa kijiji kile. Kipwe hakuongeza neno lolote zaidi, bali kile ambacho alifanya ni kumtazama tu mwanamke huyo usoni na kuona kwamba ni kweli alikuwa anafaa kuwa faraja ya wakazi wa himaya yao ambayo iko chini ya Malkia Sierra. Mwishowe alishusha pumzi ndefu na kisha alipiga moyo konde na kumuuliza kama alikuwa tayari kuambatana naye kutoweka kwenye kijiji hicho na kuelekea kule ambako alikuwa ametokea yeye. Je, Hajirati atakubali kuelekea huko kwa Malkia Sierra ambaye ni mdogo wake? Naye alikuwa ajui kabisa kama huko ndiko anakopatikana mdogo wake, na kwa sasa alikuwa hoi bin taabani kabisa kwa maradhi.